Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha kompyuta yako imezimwa na kuunganishwa na umeme. Pitia hatua zifuatazo. 1. Angalia kwa makini ikiwa kuna dalili zozote za moto au moshi kutoka kwa kompyuta. Ikiwa kuna, usijaribu kuizindua. 2. Fungua kifuniko cha nyuma kwa kutumia screwdriver ili upate access wa ndani wa kompyuta. 3. Chunguza kwa makini viungio vyote vya CPU. Hakikisha hakuna uchafu au vumbi linalozuia mzunguko. 4. Tumia kompresor ya hewa kuondoa vumbi au uchafu wowote. 5. Kuwa makini na kuangalia ikiwa kuna viashiria vya uharibifu kama vile capacitors zilizovunjika au sehemu nyingine zinazohitaji kubadilishwa. 6. Ikiwa unapata viashiria vya uharibifu, ni muhimu kuwasiliana na mtaalamu wa ukarabati. Baada ya kukamilisha uchunguzi wa awali, unaweza kuamua kama unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hii inapatikana kwa watoa huduma wengi wa ukarabati na inakupa urahisi wa kuwa na kompyuta yako ikarekebishwa nyumbani kwako. Bei za huduma hii zinaweza kutofautiana kulingana na eneo lako, lakini mara nyingi ni kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000. Ikiwa unajua jinsi ya kufanya ukarabati mwenyewe, unaweza kuendelea na hatua zifuatazo. 7. Ondoa CPU kwa kuondoa screws na viungio vyake. 8. Kagua ili kuona kama kuna alama zozote za uharibifu kwenye socket ya CPU. 9. Ikiwa socket inaonekana kuwa salama, unahitaji kufunga CPU mpya. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka uharibifu zaidi. 10. Baada ya kufunga, hakikisha umefungua tena kifuniko na kuunganishwa kabla ya kujaribu kuwasha kompyuta. 11. Ikiwa kompyuta inawaka na inafanya kazi vizuri, umepata suluhisho la tatizo. 12. Ikiwa tatizo linaendelea, itabidi ufanye uchunguzi zaidi au uwasiliane na mtaalamu. Kumbuka, usijaribu kufanya marekebisho makubwa ikiwa hujui unachofanya. Kila wakati, usalama wako ni muhimu zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.